Mwanadamu yeyote mwenye busara, hekima na kujali huwa anatambua umuhimu wa shukrani. Mwanadamu yeyote anayetambua kwamba baada ya kusaidiwa, hata kama kuna tofauti nyingi zilizojitokeza, bado ana nafasi ya kumwombea heri na baraka yule aliyemsaidia, basi bado pia atakumbuka kushukuru. Shukrani haiendani na wema ambao watu huwa tunatendewa, lakini ni sehemu ya kumwonyesha mtu kwamba nashukuru kwa tulipofikia, ama nashukuru kwa ulichonipatia, japo huenda kisiendane na thamani ya maneno hayo machache tu, nashukuru. Shukrani inawakilishwa na maneno machache sana ambayo hayawezi yakazidi hata sita, haijalishi umetumia lugha gani, lakini yana thamani kubwa sana ambayo huenda ikashinda hata dhahabu ya gharama kubwa sana duniani. Kwa sababu nisamehe na asante zinakuwa na uzito mkubwa sana, kwa sababu zinaweza kupunguza mzigo katika moyo wa mtu ambaye aidha ulimkosea au alikusaidia. Mtu unapoandika maneno kama hayo ama kumuonyesha huyu mtu usoni kabisa, hata kwa vitendo, ni ishara njema sana ya kuendelea kuchota baraka zaidi na zaidi. Na hiki ndicho alichokifanya Rayvanny Vanny Boy. Wengi walikuwa wanamkejeli kwamba Rayvanny Vanny Boy hana pesa, hasa Konde Music Worldwide followers, wale mashabiki wa Konde Gang walikuwa wanasema Rayvanny ana mbwembwe nyingi sana lakini hana pesa hata chembe. Sasa atawezaje kupigishana kelele na tembo ambaye pesa zinamiminika na ana hela ya kutosha? Lakini pia kulikuwa na tetesi nyingi sana kusema Rayvanny Vanny Boy hawezi kuilipa milioni 800 kwa Simba Platnumz ambaye ni CEO wa record label ya Wasafi Classic Baby. Lakini leo yametimia. Baba Levo amethibitisha wazi kwamba Rayvanny ana hela na amethibitisha hilo baada ya kumlipa Diamond pamoja na management yake milioni 800 bila kupepesa macho, bila woga wa namna yoyote, na maisha yanaendelea akiwa salama kabisa. Sasa mara baada ya kupeleka milioni 800 nyumbani kwa Diamond Platnumz, tofauti na ambavyo alifanya Harmonize ambaye ilikuwa ni kuondoka kwa mvutano hivi, si kama ilivyofanyika kwa Rayvanny ambaye ameondoka kimya kimya bila kelele zozote mpaka pale tulipokuja kuona anaandika ishu ya kuaga. Sasa sakata la ana pesa au hana pesa limekuja kuthibitishwa baada ya kumwaga pesa ndefu mpaka Diamond Platnumz mwenyewe amekosa la kusema. Ni kweli kuna namna ambavyo mtu unaweza ukamshukuru mpaka yeye mwenyewe anakosa kurejeshea neno gani, kwa sababu unaweza kuwa unashukuru kwa kiwango cha juu sana na heshima isiyomithilika kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vinampa nguvu kubwa Rayvanny na kushadadiwa pamoja na kusaidiwa ama kushabikiwa na watu wengi zaidi ni hii hekima ambayo ameitumia. Nikukumbushe nyuma, alitamani kuondoka muda mrefu lakini mambo ya kukaa sawa. Na hii story nimekupa nyingi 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 kwa muda mrefu sana nikikuelezea maisha ya Rayvanny namna ilivyokuwa. Labda tu kwa ufupi ufupi nikukumbusha kwamba huyu kwa nini mnamuona yuko karibu sana na Babu Tale, kwa sababu alishawahi kupita Tip Top Connection na akaenda kwa Mkubwa Fella vile vile kwa Mkubwa na Mwanae, ambako pia huenda alipelekwa na Babu Tale wa Tip Top, na baadaye Diamond Platnumz akamuomba kutoka kwa manguli hawa wawili ili aweze kusimama na kufanya naye kazi, na baada ya hapo kilichobaki ni historia. Ni kweli Vanny Boy alikuja kubadilisha mambo mengi sana katika game ya Tanzania. Moja kati ya mabadiliko makubwa aliyoyafanya katika game yetu ni kuileta BET nyumbani, ambayo kwa Tanzania yeye ndiye msanii wa kwanza na pekee mwenye tuzo hiyo hapa nchini. Lakini hakuishia hapo. Miaka ya hivi karibuni amepanda katika majukwaa makubwa na kuandika historia ikiwemo kule Dubai. Lakini pia na kubwa kuliko yote ni hii ambayo aliifanya hivi siku za karibuni. Ni moja kati ya rekodi kubwa sana kwamba yeye pia alikuwa ni moja kati ya Mwafrika wa kwanza kupanda main stage katika stage ya kule ambayo ya BET, I mean ya MTV EMA, MTV EMA, ambako ilikuwa ni usiku wa utoaji wa tuzo za wasanii wanaofanya vizuri zaidi. Rayvanny yeye ndiye anayeshikilia rekodi hiyo kwa kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda kwenye hilo jukwaa. Lakini pia akiwa msanii wa kwanza kwa Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 100 katika ukurasa wa Boomplay. Hii ni hatua kubwa ya kimafanikio na Mungu aendelee kumuongozea. Lakini wengi wanasema Kinachomfanya Rayvanny aendelee kuwa na mafanikio haya, aendelee kuwa na amani katika maisha yake, lakini pia azidi kufika mbali, wengine wamesema inatokana na aina ya tabia yake, maisha ambayo amechagua kuyaishi, lakini na namna ambavyo ameamua kuwa mtu wa busara, kukaa kimya na kutozungumza kila jambo linalojitokeza. Nachelea kusema kwamba ni mwema sana, pia nachelea kabisa kusema ni mtu mbaya, kwa sababu mwisho wa siku ambaye anakuja kuonyesha uhalisia wetu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kwa kile anachokizungumza Rayvanny Vanny Boy, kama ni sahihi na ndicho anachokimaanisha, sio script peke yake, basi ni miongoni mwa wasanii nitakao waheshimu maisha yangu marefu hapa nchini Tanzania. Kama itatokea kuna msanii yeyote ambaye anastahili kumheshimu, basi Rayvanny Vanny Boy hatakosekana kwa listi hiyo, kwa sababu tumesikia mazito mengi sana, magumu mengi ambayo ameyapitia kipindi akihitaji kuvunja mkataba huo, changamoto za hapa na pale, lakini bado hajaonyesha kinyongo na amewaaga watu kwa amani kabisa. Hii ndiyo kitu ambayo tunatakiwa kujifanya ama kuiiga kwa watu wengi ambao tupo kwenye sanaa, lakini pia tunajihusisha na mambo mengine, kwamba mtu mmoja anaposema leo nimechoka kukusaidia ama leo sihitaji kusaidiana na wewe, usichukie na wala usiwe mtu wa kugomba, ila endelea kumbembeleza na kumdadisi kwamba ni kwa namna gani, imekuwaje, lakini huku ukiendelea kumtendea mema. Haimaanishi utende wema kiasi kwamba ukatoa pesa hata ambayo wewe itakiwa kukusaidia, hapana. Isipokuwa unaangalia baadhi ya vitu ambavyo havina thamani tena kwako, huenda kwake vikawa na thamani zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, watu wengi wanalinganisha na kufananisha aina ya kuondoka kwa Rayvanny na namna ambavyo Harmonize aliondoka. Hii ya Rayvanny ilikuwa ni rahisi na ni lazima wampitishe katika mazingira hayo, kwa sababu lazima walinde brand si ya Rayvanny, ila lazima walinde brand ya WCB, kwamba huyu alikuwa ni ndugu yetu, lazima tumwage kwa staili hii. Lakini kama wataichukulia negativity katika negative way, into negative way, kwamba waichukulie katika ile mtazamo hasi, basi inaweza ikawagharimu zaidi wao, kwa sababu kuna namna anaweza akafunguka hata yale ambayo hakutaka kuyafunguka. Diamond Platnumz amekuwa speechless, hana la kusema zaidi ya kumshukuru tu dogo na kumpa pongezi, lakini pia akimsisitiza kuendelea kupiga kazi kwa juhudi zaidi. Tuliona comment ambayo aliiweka katika Insta story ya Rayvanny mara baada ya Rayvanny kutangaza ama kuachia video inayomuonyesha kabisa anaagana na WCB, yani si msanii tena wa WCB. Kwa hiyo yeye sasa ni msanii, lakini vile vile president wa Next Level Music. Ni hatua kubwa, hatua njema ambayo kiuhalisia tunastahili kumpongeza Vanny Boy. Lakini kama mkono wako kweli si mfupi na unafanya kwa wote, basi fanya ulichokupeleka. Baada ya hapo fanya mziki brother, maana dunia inakuhitaji sana sana sana. Hatua TV tuko nawe pambamba popote pale ulipo. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia bonyeza maandishi yaliyo tukakujia yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Twende sambamba kabisa. Hatua TV with you everywhere.